Karibu tena, tunaingia katika sehemu yetu ya LONGALONGA nikiwa nao hapa Alustadh Pasua, Nuhu Zuberi Bakari na Nyama Mbadala Munene Nyaga. Hili neno pelekea, kuna wengine ambao huwa wanadhania wakimsikia mwanahabari ama mtangazaji akisema ajali hii ilipelekea watu 10 kufariki, wanaona ni kana kwamba hilo neno limetumika visivyo. Ni kweli?
Si makosa kwa kweli, ni kweli kwamba si halifai kutumika hivyo. Manake kuna maana mbili. Maana ya kwanza ya kimofolojia ni mfumko wa jina lenyewe katika kunyambua. Manake tukisema peleka, kitenzi ni peleka. Manake shina la neno hilo peleka ni pelek bila irabu ya mwisho. A. Kwa maana hiyo unaweza kusema kumpelekea mtu maji, kumpelekea mtu kalamu, kumpelekea mtu kitu chochote unachotaka kumtuma. Kwa hivyo hapo maana ya pelekea inatumika vizuri sana. Lakini ile pelekea kusababisha kwamba gari limeanguka likapelekea watu 10 kufa, hilo kosa.
Na nitasema ni kosa kwa kuongezea tu, kwa sababu mimi kwa kuelewa kwangu mara nyingi utapata mtu anafikiria kwa Kiingereza. The accident led to the death of. Ndio aka, lakini pelekea ni fanyia ama tendea. Sisi tukifunzwa shule ilikuwa ni fanya, fanyia, fanyua, fanyama. Bakari atasema ni tenda, tendea. Lakini ni kitendo cha kutendea. Kwa hivyo kwa kusababisha mimi nitakataa. Hata wakijaribu
Kwa hivyo ni vile vile ambavyo tulikuwa tunasema, unasema anakalia mtihani.
Haiwa. Mfumo ni hiyo hiyo tu.
Basi.
Kwa hivyo pelekea inayofaa kutumika ni ya kimnyambuliko. Maanake mfanano wake na shina la neno ni pelek, kwa maana ya kitenzi peleka.
Haya.
Ndio.
Sasa kuna maneno ambayo tulipeleka mtaani. La kwanza lilikuwa mtindo wa kunyoa nywele ambao vijana wanapenda, mtindo wa box unaitwaje kwa Kiswahili? Hebu tusikize.
Hairstyle ya box kwa Kiswahili yaitwaje?
Kunyoa kisanduku.
Panga.
Hey. Box.
Mohawk ama
Kunyoa kisanduku.
Hiyo ni swag.
Amenyoa kisanduku kwa kichwa.
Zingine zinaitwa Morgan, zingine zinaitwa Afro.
Mimi naita hivyo tu hiyo box.
Sisi tunaitanga tu boxer.
Inaitwa chinja.
Inaitwa mohawk.
Inaitwa bangi.
Kiswahili sielewi, lakini starehe za kwake tu.
Comedian ni nani?
Anaitwa mcheshi.
Anaitwa mchekeshaji.
Mchekeshaji.
Comedian ni mwigizaji.
Nitasema mcheshi.
Kai, comedian.
Anaitwa msanii.
Msarakasi.
Mwigizaji ama mcheshi.
Mchachari.
Mtu wa vitendawili.
George, mtu akikwambia niko mwani, anamaanisha nini?
Niko mwani anamaanisha ako broke.
Huyo mtu hana pesa, yaani amesota.
Ako kwa hali ngumu.
Ako njaa sana.
Ako
labda niko mbali sana.
Kai, niko mwani. Hiyo sina idea.
Amesota.
Ako vizuri.
Mtu ambaye amelewa. Anamaanisha yani ni mtu ambaye amelewa.
Kwa kwake.
Yani niko poa.
Ako ugenini.
Anamaanisha ako msoto, hana chochote. Mwani ako kwa coast tu Mbwanzani.
Haya, tuanze na maelezo ya kwanza.
Ndio.
Huo mtindo wa nywele wa box. Wanasema boxi, kisanduku.
Kuna majina mengi na umetokamana na jina la ndege. Yupo ndege kwa Kiswahili anaitwa panja. Ana mkia mrefu na kwenye kichwa hapa ana kijunju vile. Kwa hivyo kama mohawk ndio inaitwa denge, panja, au pengine tunaweza kusema setini. Maana kanywele kanaachwa tu katikati hapa. Kwa hivyo sekini, panja ama denge.
Denge.
Ndio.
Ama kijunju.
Ama kijunju pia, maana kimekaa juu hapo. Kwa hivyo panja jina lake hususan limetokamana na nywele zake huyo ndege. Kupiga mbinja huyo ndege. Ana kimkia kirefu. Ama mleli.
Haya, na huo msemo niko mwani munene.
Kuna jamaa amepata, amesota, kwa maana ya hata ukinchukua unipinde hivi unifanye, hata shilingi haianguki. Sina hata senti.
Hana chochote.
Ndio unasikia, lakini ni lugha ya mtaani.
Lakini kuna neno mwani, maana yake hilo analosema neno mnene moja. Mwani ni green algae ama green algae. Sehemu ambayo kuna utando wa maji yamekaa muda mrefu mpaka yakabadilika rangi kuwa kijani. Ule utandu wa maji ambao unaobadilika ukawa kijani kwa Kiswahili ndio unaitwa mwani.
Aha.
Na ni chakula kizuri sana cha samaki. Kuna watu watatia mbolea ili mwani uweze kuenea.
Ehe. Kama mwenye mabawa mengi ya samaki utakuta anakuambia lazima pawe na green algae kidogo ndio apate oxygenation, hewa.
Na hilo neno lingine comedian, wengi wanasema ni mcheshi, mchekeshaji,
Mchekeshaji anaitwa mkaramshi.
mkaramshi.
Mkaramshi, mtu ambaye anaweza kukufanya ukacheka bila sababu. Aseme kitu kidogo tu wewe unavunjika mbavu.
Na kedi.
Pia kedi ana visawe vingi kwa kweli, lakini mkaramshi, kedi, mchekeshaji, alimradi majina mengi tu yanaweza kutumika.
Unajua mkaramshi, mtu ambaye kwa Kiingereza unasema has a very good sense of humor. Unajua mara nyingi kuna watu ambao hata ukiwaambia kitu cha kuchekesha anafanya haendelei.
Ache.
Kuna mtu hata kabla hujamsemea kitu ashatabasamu. Yaani
Lakini hiyo mkaramshi mbona inafanana na ile ya genius?
Genius, karamka.
Aha.
Karamka.
Aha.
Sasa mtu aliyekaramka ndio genius.
Aha.
Kwa maana hiyo mtu mwepesi sana kufikiria, mwepesi kuwaza na kusema.
Aha.
Ndio.
Kedi ni mtu ambaye ana mtazamo tofauti wa mambo ya kawaida na ndio utacheka.
Aha. Na kuna mtu sikumbuki jina lake aliuliza swali kwa Twitter, nail cutter kwa Kiswahili yaitwaje?
Sasa kwa kweli nimejaribu kuangalia, sioni kama pana jina moja, ila kuna vifaa viwili vinavyotumika. Koleo. Koleo kwa maana kwamba ni kitu kinachobania kitu kingine. Kwa mfano kama unakwenda hospitali baada ya kufunguliwa shaku msimatusi kidonda, utamkuta daktari anatumia koleo kuchukulia kitambaa fulani ya mabandeji kuweza kukuwekea ama kukusafisha ama kufanya nini. Sasa kwa sababu ile ya kutaka kushika kitu alafu ukate, ndio maana mimi nikasema koleo kucha.
Koleo kucha.
Kameunda hilo neno leo.
Kama istilahi koleo kucha, kwa maana kwamba ni kitu kinachoshikia na kukata. Ndio.
Ndio koleo kucha. Tukimalizia huu wimbo Gundu wa Lavalava, ana maneno mazuri kwenye nyimbo zake, lakini hilo neno gundu lenyewe ni la Kiswahili.
Gundu si Kiswahili. Gundu ni Kihindi. Maana moja ni katipwatipwa. Kwa mtaani unasema kafatso, kamtu kanono kanono. Pia kamtu kajinga jinga ambao akamakiniki. Lakini kwenye wimbo huu ametumia neno gundu kwa maana inayotumiwa kwa lugha ya Kitamil, yani bomu. Ukiona huu wimbo ana shida, haziishi, mpenzi wake ndio huyo anabebwa anakwenda. Kwa hivyo anaepuka gundu. Wale wa Tamil mabomu yalipokuwa yanaangushwa na serikali, gundu sasa ndiye akalikopa, akalitumia kwa wimbo. Sio Kiswahili, lakini amelitumia kwa wimbo wake.
Aha.
Ila neno gundu katika baadhi ya lugha za Kibantu ni jino la mwisho kabisa.
Aha. Na kuna mahali anasema mizimu imechachamaa. Kuchachamaa na kuchechemaa ni neno moja, ni visawe.
Hapana. Chechemea ni kwamba umegongwa kwenye mpira, haiwa haswa.
Limping na chachamaa.
Na chachamani kushika misimamo yako. Mnazungumzia kuhusu swala fulani, hutaki kubadilisha hoja. Wenzako wanakuambia sawa ni hivi, unasema sitaki. Sasa huko ndo kushikilia kitu bila kutaka kubadilisha.
Haya, asante sana Munene Nyaga na Nuhu Zuberi Bakari.
Ndio.
Muda wetu kidogo leo umekuwa mfupi, lakini tutakutana wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.